Pendo lenye maumivu sehemu ya 14. Mtunzi ni Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 13 tulisha pale ambapo nilistaajabu sana kuniuliza yule dada kama pombe lilikuwa ndio suluhisho la matatizo, bali kwa amejuaje? Nilikuwa sijui kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu hii ya 14. Niliyatoa macho kwa mshtuko mara baada ya kauli ile kupenya katika masikio yangu kutokea kwenye simu ile. Nikaanza kuangaza macho yangu kila kona kutafuta tafuta kama nitamuona mwanamke yote anazungumza na simu, lakini sikuweza kumuona. Nilikuwa sijamuona kabisa mwanamke yote aliyekuwa anazungumza na simu mle ndani. Tulia tu, hauwezi kuniona mpaka pale nitakapoamua mwenyewe uweze kuniona. Sasa mapigo ya moyo wangu yakaanza kunienda kwa kasi zaidi. Yalikuwa yanadunda kwa kasi sana. Hisia za kwamba nilikuwa nazungumza na jini zilijengeka katika akili yangu. Nikajikuta nikianza kutetemeka. Wewe ni nani lakini? Hans, nishakwambia kwamba mimi ndiye yule mwanamke aliyeumbwa kwa ajili yako. Mwanamke ambaye yuko tayari kuishi na wewe kwa hali yoyote ile. Na ndiye mwanamke pekee atakayesababisha uitwe baba, na tena si baba tu, bali baba mwenye furaha. Nikabaki nimeganda nikiwa naitafakari sauti ya binti ule ambayo kuna muda nilikuwa naikumbuka na kuna muda ilikuwa inanipotea. Sikuweza kabisa kuikumbuka kwa usahihi. Nilikuwa naikumbuka na kuna muda ilikuwa inapotea vile vile. Wewe vile vile. Wewe ndiye uliyeitowesha familia yangu. Kama ningeweza basi hilo lingekuwa ni jambo la kwanza kabisa kulifanya, lilibaki kuwa na wewe peke yako. Nakupenda sana Hans. Binti alisikika masikioni mwangu kwa sauti iliyokuwa inakaribia kulia. Alikuwa anakaribia kulia yule binti. Wewe ni nani lakini mbona unanipa mitihani hivi katika maisha yangu? Utanijua, lakini sio leo. Sitaki tena kukuweka katika maisha uliyopitia huko nyuma. Ikitokea nafasi ya mimi kuwa na wewe bila yeyote kudhurika, basi ndio siku utakayoniona. Sitaki tena kukuweka katika maisha uliyopitia huko nyuma. Kauli hiyo bado ilikuwa inatafuna kichwa changu pasipo kupata majibu yoyote. Ni wazi mwanadada yule ni mtu ambaye alikuwa ananifahamu kabisa. Bali kwa ni nani sasa? Ndio swali lililokuwa limebaki katika akili yangu. Nilikuwa najiuliza tu maswali. Nafasi ya mimi kuwa na wewe pasipo yoyote kudhurika unamaanisha kitu gani? Nikamtupia swali kutokea kwenye kauli yake. Akaacha kicheko dhaifu kabla ya kuanza kuzungumza. Alicheka sana binti yule. Hans, najua fika kwamba wewe ni mume wa mtu sasa hivi, na tena ni mume halali kabisa wa ndoa wa Joyce. Kwa hivyo wewe kuwa na mimi kwa dini yako haiwezekani mpaka pale itakapotokea Joyce ametangulia mbele zake. Hilo ndilo lengo la kauli yangu. Kwa hivyo tuseme kwamba wewe ndio umemteka Joyce kwa fikra zako hizo mgano, na umuoe ili uwe na mimi. Nilizungumza kwa jazba kana kwamba mtu niliyekuwa nazungumza naye alikuwa mbele yangu. Wakati ule nilikuwa naendelea na mazungumzo, mhudumu alikuwa ameshafika mahali pale. Alikuwa ameshafika na kukiweka mezani kile kile ambacho nilikuwa nimemwagiza. Alisimama huku akiwa anasubiria pesa yake. Calm down Hans. Laiti kama ningejua kwamba Joyce wako katekwa, basi ningekusaidia kumtafuta. Na ndio kwanza unanipa taarifa hizi sasa hivi. Nikamsikia akiwa anazungusha pumzi mara baada ya kuzungumza vile. Lakini hata hivyo simuombei mabaya. Lakini kama ndo muda wake wa kufa, basi mimi ningependa afe katika kipindi hiki ambacho moyo wangu hautaki kabisa kusubiri hata kidogo. Sikutaka kabisa kuendelea kusubiri kusikiliza maneno yale. Sikutaka kabisa kuendelea kusubiri maneno yale yaliyokuwa yanaendelea kunikera katika moyo wangu. Sikutaka kabisa. Nikaiondoa simu yangu katika sikio langu. Niliweza kutoa simu yangu kwenye sikio, nikabofya kitufe chekundu katika simu yangu kwa nguvu na kuzima kabisa. Yaani nisikilize maneno yanayoombea mpenzi wangu afariki dunia, kipenzi cha moyo wangu mimi ambaye siwezi kabisa kuvuta hewa safi ikafika kwenye mapafu pasipo uwepo wake. It's nonsense. Nikajisemea huko nikiwa naachia fyonyo zito. Nilikuwa nimekasirika sana. Pole sana kaka. Inaonekana kwamba kuna mtu kakukera sana. Nikapokea swali hilo kutoka kwa yule mhudumu aliyekuwa amesimama pale pembeni. Sikuzungumza jambo lolote zaidi ya kusonya sonya tu.
Nikajikalisha pembeni na kupeleka mkono wangu kulia kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yangu nilipotoa pochi. Nikajikalisha sawa, nikaifungua ile pochi huku nikiwa namuuliza swali yule mhudumu. Unanidai bei gani? Ni shilingi 4500 tu kaka. Nikachomwa noti ya shilingi 5000 na kisha kumpatia. Akaipokea. Nitakuletea chenji yako kaka. Alizungumza huku akiwa anakinyanyua kitenga alichokuwa amebebea kinywaji kile alichokuwa amekiweka mezani. Ya hiyo baki nayo tu. Yo, asante sana. Akazungumza huku akiwa anaondoka. Nikafungua kile kileo nisichokuwa nakifahamu kabisa jina lake na kuanza kukigwida. Sikuwa na muda wa kusoma jina la kileo kile kwa kuwa lengo langu lilikuwa ni kulewa na sio kusoma majina ya vileo. Nikapiga tarumbeta kadhaa pasipo kupumzika. Kupumzika kwangu ilikuwa nilipohakikisha kwamba chupa ile iko tupu kabisa. Nikaiweka chupa ile mezani. Tayari nilishakuwa mtu mwingine kabisa. Ujasiri wa ajabu ulinivana wakati ule ule nilikuwa nikiona uono hafifu kabisa. Nikanyanyuka, nikaanza kutembea kutoka katika eneo lile. Nilikuwa nikiyumba yumba, hatua mbili mbele, tatu nyuma, moja kushoto na nyingine kulia. Nilikuwa natembea kwa staili ile mpaka nilipofanikiwa kufika nje. Nikaendeleza mwendo kama ule niliokuwa nimetoka nao ndani. Nyuma kuna gari ilikuwa ikinifuata. Kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka kama ile gari iliweza kusimama. Nilipisha gari ile huko nikiwa na yumba yumba. Kwa kweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimelewa chakale kiasi cha kushindwa kabisa kutambua mambo mengine yaliyokuwa yanaendelea. Nilikuwa nashindwa kutambua. Nilikuwa nimelewa sana. Sikumbuki kabisa kitu gani kiliendelea zaidi ya kukumbuka tu gari hilo kutonipita. Ilisimama pembeni yangu. Kilichoendelea sikuweza kabisa kukifahamu baada ya pale. Nilikuwa sijaweza kukijua. Niliyafumbua macho yangu, nikayazungusha kutazama huku na kule, na ndipo nilipogundua kwamba niko ndani ya chumba ambacho nilikuwa nimekizoea kabisa. Kilikuwa ni chumba nilichokuwa nalala mimi pamoja na mke wangu Joyce na binti yangu mdogo Winifrida. Nilikuwa nimelala chali, nikanyanyua pale kitandani na kisha kukaa. Pembeni yangu alikuwa amelala mtoto kwa kujifudikiza, yani kalalia tumbo. Nilipomtazama kwa makini, ndipo nilipogundua kwamba alikuwa ni Winifrida. Nilikuwa mchovu kweli kweli, huku kichwa kilikuwa kinaniuma sana na kipande cha njaa pia nacho kikuacha kutafuna utumbo wangu. Nikaacha mwayo mrefu, nikamtazama Winnie. Niliweza kumtazama Winnie pale kitandani. Winnie, Winnie, nikaanza kuita huku nikiwa namtikisa. Winnie akaitika huku akiwa anajinyosha. Akaamka, akakaa huku akiwa anafikisha fikisha macho yake yaliyojaa usingizi. Ulikuwa wapi mwanangu? Nikamuuliza swali nikiwa namtazama, lakini kimya, hakuna chochote alichokuwa amenijibu. Wewe ni mimi nakuuliza kwamba ulikuwa wapi? Hakuna chochote alichojibu. Alibaki akiwa anafinya finya tu macho yake. Hapa kuna tatizo hapa, nikajisemea vile. Nilikuwa naamini vile kwamba kulikuwa na tatizo. Winnie ni binti yangu niliyokuwa nimeishi naye kwa miaka mingi sana. Huwa jambo lolote atakalokutana nalo hata kama si la maana, basi ni lazima aje kunisimulia. Hata pale atakapokuja nyumbani mtu yoyote kipindi sipo, lazima atakuja kunipa taarifa za ujio wake kipindi nitakaporejea. Sasa iweje hilo asiniambie wakati alikuwa la kawaida? Yaani kutoweka nyumbani kwa siku karibia mbili na kisha asinisimulie lolote. Kulikuwa kuna jambo. Ni wazi alionywa juu ya kusema lolote kutokea huko. Ni wazi vile. Wewe ni? Nikamuita tena. Ya, abe baba. Mlienda kwa baba mwingine? Winnie akatikisa kichwa kukataa huku akiwa anaonyesha wasiwasi. Ongea ukweli mwanangu, mimi nitakupa chochote ambacho unataka. Nilizungumza vile, lakini kimya, hakuzungumza jambo lolote. Mara mlango wa kuingilia chumbani mle ukafunguliwa. Joyce akaingia. Hakuwa Joyce yule niliyekuwa nimemzoea. Alikuwa ni Joyce mwenye uso uliojaa uoga na aibu. Nikagandisha macho yangu nikiwa namtazama. Nilikuwa namtazama tu Joyce. Alikuwa amebadilika sana Joyce. Nikamuita, bado nilikuwa namtazama usoni mwake. Alikuwa hataki kabisa kutazamisha macho yake kwangu. Yakafika na kisha kukaa kitandani. Joyce mpenzi wangu, ulikuwa wapi? Nikamwachia swali nikiwa namtazama usoni. Joyce akanyanyua uso wake aliyokuwa ameuinamisha chini hapo awali, akanitazama. Aliweza kunitazama Joyce. Basi kwa nini unakunywa pombe?
Akaniuliza kwa sauti ya upole akichezea chezea vidole vyake vya mikononi huku akiwa ananitazama kwa uso uliojaa huzuni. Akaniuliza swali. Ina maana umepotezea swali nililokuuliza mimi au? Nikatikisa kichwa kukataa. Sasa kwa nini unaniuliza swali wakati swali langu bado hujalijibu? Basi nakupenda sana mume wangu. Nakupenda na utambue kwamba nakupenda kuliko mwanaume mwingine yoyote katika dunia hii. Hakuna wa kuingilia penzi letu mimi na wewe Hans. Nakupenda. Joyce alizungumza hayo huku akiwa anatiririsha machozi katika macho yake. Alikuwa analia Joyce. Alikuwa analia, akaegemeza kichwa chake begani mwangu. Nikashindwa kabisa kuelewa. Nikageuza uso wangu kumtazama Winnie. Winnie naye alikuwa katika hali isiyo ya kawaida. Alikuwa akiweka ishara ya kulia katika uso wake. Nikamgeukia Joyce pale begani mwangu na kisha kumnyanyua kichwa chake. Joyce, nikamuita huko nikiwa nalazimisha uso wake aweze kunitazama. Abe mume wangu. Akaitika huku akiwa analia. Mimi ndio mumeo Joyce, na nadhani hakuna mtu wako wa karibu unayepaswa kumweleza shida zako isipokuwa mimi peke yangu. Mimi ndio msiri na mfariji wako Joyce, si ndio hivyo? Akatikisa kichwa kukubali. Asa mbona hutaki kuniambia kinachokuuliza sambamba na ulipokuwa siku mbili hizi? Asi mume wangu, akaniita Joyce. Joyce aliniita. Tayari macho alikuwa ameshakolea wekundu kutokana na kulia sana alikokuwa analia. Nikamtazama. Naomba unisamehe sana mume wangu, niliondoka bila kuaga. Sawa, lakini niambie ulienda wapi? Akaongeza kasi ya kulia. Joyce, una nini lakini? Nikapata kibarua cha kumbembeleza. Mara baada ya kufanya vile kwa dakika kadhaa ndipo akatulia. Nilikuwa bado na kinyongo sana na wewe kupitia yule mwanamke aliyekuwa anakupigia simu na kuipokea mbele yangu. Na ndipo nikaamua kufanya maamuzi ya hasira. Akaacha kulia huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Ni maamuzi gani? Nikahoji huku mapigo ya moyo yakinienda kasi sana. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba Joyce alikuwa amenisaliti. Nikafumba macho yangu kuzuia moyo wangu kuzipokea taarifa zile nilizokuwa nikiziwaza, lakini kimya, na kuzungumza lolote Joyce. Ya kuzungumza jambo lolote. Nikaifumbua macho yangu, nilikutana na macho ya Joyce yaliyokuwa yakinitazama. Alikuwa anatazama Joyce. Mbona unalia Hans? Nilishtuka mara baada ya swali hilo. Hakika sikujua kabisa kama nilikuwa natiririkwa na machozi. Nilikuwa sijui kama nilikuwa nalia. Tukutane katika sehemu ya 15. Mimi naitwa FelixMwenda. Simulizi nyingine nyingi kama hizi unaweza kuzipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.